Kwa nguvu za majabali ya kichawi, kwa nguvu za uchawi, kwa nguvu za giza, ujauzito huu uhamie kwa ugoko, uhamie kwa ugoko. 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 Ugoko.
Wenyamsumi. Wenyamsumi. Ah, mbona unaniweka bwana namna gani?
Kuja ndugu yangu hivyo.
Ah, vipi wewe? Eh? Unaagiza mandazi afu chai huna?
Vipi tena kiongozi?
Ah, nishamaliza.
Eh?
Nishamaliza kazi. Nishamaliza kazi. Kaone.
Eh?
Mimi sio mchezo.
Kiongozi hapo tu.
Tulia. Tulia.
Safi sana mkulu.
Na maneno
Hakuna lingine. Yaani nakwambia sasa hivi apiti mtu. Yaani mgeni akiingia tu tumemchukua. Akiingia tu tumemchukua.
Sawa.
Mkulu.
Oya, hebu kaa hapa, kuna kitu nimekumbuka pamoja.
Kuna nini kaka?
Ah, bwana Blaza amepiga simu. Anasema rafiki yako alienda pale nyumbani kwake na mabegi yake kwa ajili ya kumuaga ili akufuatilie wewe huko kijijini. Sasa alikuwa anauliza, je, mmeshaonana tayari?
Na udugu mimi kaka hatujaonana, na kama unavyosema ni siku ya tatu. Udugu angeshakuwa amefika kabisa, sababu huko hana mwenyeji mwingine zaidi ya mimi. Na kwa machepele machepele ya udugu bwana ninavyoona, anaweza tu akafika nyumbani kwa kaka akampa taarifa afu akaisitisha hiyo safari.
Ila mimi ninachoona kama kuna kitu unakielewa ila mnaficha. Kama umempeleka labda kwa demu aanzie huko alafu aje hapa unaambie.
Hapana kaka, udugu anaga mambo hayo kabisa. Na ana uwenyeji gani wa kufikia mpaka awe kwa mademu tena? Hapana kaka, hayo mambo udugu hana kabisa.
Sawa, maana mimi sina tatizo. Blaza akinipigia tu namwambia mimi sijamuona. Hiyo tena mtajuana wenyewe.
Ah, basi sawa, mimi nitalifanyia kazi, ila mimi bwana brother, kuna sehemu hapa naenda kumalizia kibarua changu bwana. Si unajua hapa kijijini bwana.
Sawa, maana bila kufanya hivyo vibarua unaweza ukang'oa miogo ya watu. Nenda kafanye kazi.
Haya brother.
Habari yako Nyamsumi?
Sawa.
Mimi na wewe tupo muda mrefu sana hapa kijijini na hatujawahi kugombana. Lakini huku tunakoelekea sasa tutagombana. Na najua hauelewi chochote. Nikwambie tu, mdogo wako ameenda kwa mzee Jesa, amemwambia kwamba mdogo wangu anatembea na mwanawe. Ni kweli, lakini yeye inamhusu nini? Yeye amuhusu. Sasa kama ataendelea, yani mimi na wewe tutaonana wabaya sana. Hii nakuambia wazi kabisa.
Sawa, nimeelewa. Kwa nini msiende wenyewe kwa mzee Jesa?
Tunamwanziaje kumwambia mzee Jesa? Sisi tunaangalia chanzo kilichoanza. Yaani mdogo wako ndo chanzo wa mambo yote. Bila yeye isingepelekea kufika mpaka hapa tunapokuja. Hayo matawi yatakuja baadaye ili shina. Ndio maana tumeona bora tuje kukuambia kwa sababu wewe tunakuweza.
Sawa, nimewasikia.
Sio sawa tu kama unavyochukulia ni sawa tu. Unachukulia kawaida kabisa. Mwambie mdogo wako mambo ya kunifuatilia mimi na Bahati akome kabisa. Alafu mwambie moto aliouwasha mdogo wako hauwezi kuuzima. Hizi sio namba rahisi kama anavyozichukulia yeye. Utatuambia wapi sisi hatujafika? Nadhani kaka Kisinga ashakwambia hata nyumba yenu na kwetu hazifanani. Tena mwache kutufuatilia. Komeni kabisa na mdogo wako. Twende zetu kaka Kisinga.
Yaani sie uko town ulikuwa ukisikia kimya jela.
Sio sisi.
Tena afadhali ndo nilikuwa nakuja kwako hivyo. Maana kaja Ugoko na kaka yake Kisinga wamenitukana, wameniongelea ovyo, wamenipa vitisho. Sina la.
Sababu yani?
Si kwa sababu ya mdogo wangu. Inaonekana wewe unamtuma amfuatilie binti yako kuhusu mahusiano yao yeye na Ugoko. Hapo unavyoona sina raha na nyumba yangu. Sasa mimi nakushangaa kiongozi, unachomfuatilia binti yako msichana mkubwa kama yule wa nini? Na najiuliza toka umemtoa kikoa mkeo tumekula nyama mpaka leo, huu mwaka wangapi hujaoa? Na unakaa tu na binti yako. So bure. Wewe binti yako ndo mkeo na ndo unapomalizia shida zako.
Mimi?
Ndio wewe. Mwanao ndo mke wako.